Tukiachana na siasa sasa, tuelekee kule kaunti ya Bungoma ambako hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Sango, eneo bunge la Webuye Magharibi katika kaunti hiyo ya Bungoma baada ya mwili wa Peter Baraza kupatikana ndani ya choo. Kulingana na mamake kijana huyu, mwanawe alitoweka kwa njia tatanishi, huku akisema kwamba huenda mwanawe aliuawa na mwanaume aliyemrithi baada ya mumewe kufariki. Chifu wa eneo hilo Bukoli Nathaniel anasema kwamba mshukiwa alikuwa ametorokea Timbatimba Kimilili kabla ya kupatikana na kuuawa na wakazi wenye ghadhabu.
Mimi nilikuwa peke yangu nikishughulika kutafuta mtoto wangu na sikufaulu kupata mtoto wangu, ndio nilimpata jana kama amekufa ako kwa choo. Vile nilikuwa hivyo kweli, sikukuwa na usaidizi yoyote. Ningelikuwa na msaidizi, mtoto wangu angewaka afanane hivyo.
Hiki kitendo ambacho kimetendeka ni cha kuhuzunisha mno, kwa maana hakijawahi tokea mahali hapa, na kwa hivyo ningependa pia kuwasihi watu wale ambao wako na machoo katika boma zao waweze kufunga. Wanapotumia wanafunga na kafuli, ili mtu asichukue nafasi ya kuweza kutupa hapo kitu ama kutupa mtu kama vile kumetendekwa hapa.